Tunapiga story leo. Mimi naitwa Negredo the Boss kutoka pale Kansas City, Missouri. Leo tupo Springfield, Missouri. Tumekutana na kijana hapa, atajieleza majina yake mwenyewe, alafu baadaye tutaendelea. Oya, mambo vipi?
Unyama.
Unaitwa nani kijana?
Mimi naitwa Kizazi Jeuri OG.
Kwa nini Kizazi Jeuri OG?
Ya, Kizazi Jeuri ni jina ambalo nilipewa na jamaa yangu kufuatana na umaarufu wangu.
Umaarufu.
Yeah.
Okay, so swali kidogo nataka niulizie, umetokea wapi pale Afrika au sehemu gani Afrika?
Ya, mi nimetokea Afrika, Tanzania. Ya, zaidi sana Nyarugusu, ambao wanajua Nyarugusu najua wanajua. Ila pale Nyarugusu kuna vijiji. Vijiji vyenyewe najua niliwahi kuishi karibia vijiji vitatu kama sijakosea. Maana niliwahi kuishi O1, H1, kama unaweza ukajua H1 ni H L3, tena nikarudi O1, maana nilitokea kabisa zaidi sana O1.
Okay. Okay, e bwana, leo nimepata fursa kuja kutembelea hapa Springfield. Nadhani hapa ni nyumbani kwako, si ndio?
Yaani kabisa kama unavyoona hapa ndo mazingira yangu ambapo najidai mimi mwenyewe.
Alright, nimeshukuru sana kupiga na wewe story siku ya leo, lakini nina swali kidogo. Una mke au umeshaoa?
Ya, mi na mke na watoto watatu.
Au fresh sana.
Yeah.
Vipi, una watoto watatu umesema, wangapi wa kike, wangapi wa kiume?
Wa kike ni wawili, wa kiume ni mmoja.
Oh, fresh sana, nashukuru kusikia hivyo. E bwana, nina swali la kizushi leo, nataka kupiga na wewe story moja mbili tatu, tuendelee au tusiendelee?
We toa, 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 toa. Mimi nipo tayari.
Okay, fresh sana. Kuna skendo zinaendelea mtaani kwamba Kizazi Jeuri OG imefungua TV inaitwa Family TV. Hii ni ya kwako au ni ya familia?
Amna, hii ni TV ambayo tulijichanga kama vijana hapo hapa Springfield. Yaani inamilikiwa na vijana watatu. Yupo mdogo wangu anaitwa Wadunge, mwingine anaitwa Mr. G. Huyo ndo anahusiana zaidi sana na kufanya sisi kama unavyotuona hapa tunang'aa. Ya, kuna mwingine ambaye waga anakaa sana nyuma ya kamera ndo anaitwa Wadunge.
Okay, bwana, behind the camera niko na Mr. Wadunge anatuwakilisha. Tunazidi kusonga mbele na mastori hapa na ndugu yetu Rogers, au unaweza ukamwita Kizazi Jeuri OG kutoka Nyarugusu Camp, kijiji cha OA 01, yani wengine wanasema 01.
Kizazi Jeuri. Haya, hivyo hivyo ya.
Okay, bwana, mimi nina swali nataka kukuuliza siku ya leo.
Yeah.
Nimesikia Springfield kuna madadas ambao wana tabia ambazo si fresh huko TikTok. Hili swali wewe au hili jambo unalizungumzieje kutokana na hawa madadas, au unaweza ukawa na ushauri gani kwa hawa madadas wanaofanya vitu TikTok ambavyo si fresh?
Ya kwanza, cha kwanza niongelee kuhusu TikTok ya madada zetu hapa hapa Springfield. No. Najua ni maneno tu ambao ulisikia kama ulivyoongea hapo. Hapa hamna madada kama wengine wanavyo, wala kuna madada wengine ambao nishawahi kuwaona, yani wanashinda TikTok, hawana makazi sijui nini, lakini hapa Springfield hawapo hao. Hayo ni mahabari tu ya huko kama unavyosikia. Leo ninachokuomba achana nayo.
Niachane nao. Okay, jamani, kama mnavyosikia tuko na bwana Kizazi Jeuri OG, tunapiga naye story moja mbili tatu kutoka hapa Springfield, Missouri. Nimeshukuru sana kutokana na masuala uliyozungumza, lakini nina swali pia nataka kuongea. Binafsi naona kwamba TV yako kama Family TV nimesikia kwamba imeshafika Nyarugusu Camp, ni kweli au vipi?
Yeah. Ya, tulikuwa tumeshafika kempu, lakini bado kuna changamoto ya vifaa. Kuna jamaa tunafanya naye kazi anaitwa Malangalila. Ya jamaa anadai kwamba vifaa havikizi mahitaji, kwa hiyo ndo bado tunajikongoja ili tufanye kitu kikubwa pale wapi Nyarugusu ambapo tulitoka. Kwa hiyo tunataka tuwe tunawahabarisha watu ambao wametoka pale Nyarugusu ambao tuko nao hapa au hata ambao wapo Kongo. Kwa hiyo ndo tunataka turekebishe na tufanye marekebisho makubwa yani ya vifaa, yani hata kama tunavyoodiana hapa Marekani, yani iwe kama hii ambayo unaiona hapa hapa Marekani.
Okay, nimeweza kusikia hivyo ulivyosema, ni freshi. Lakini pia swali lingine nataka kuulizia ni kwamba Wewe kama wewe Rogers, au tuseme Kizazi Jeuri OG, umepokeaje labda taarifa hizi za watu wanaotoka Marekani kwenda kuoa Afrika, au wanaoacha wanawake Afrika, au wanaume wanaoacha, I mean, wanawake wanaoacha wanaume Afrika? Una lipi la kuongea au la kuwashauri vijana au wanawake wanaoacha wanaume Afrika na wanaume wanaoacha wanawake Afrika?
Kwanza, cha kwanza mimi cha kuongelea hao wanawake au wanaume ambao wanaacha wanawake au wanawake ambao wanaacha wanaume ni ulimbukeni, kwa sababu ya mimi ishawahi kunitokea na ilinitokeaga wakati nipo wapi? Nipo Afrika. Ya mimi ilifika kipindi nilimuoa mke wangu ambao ni mama watoto wangu. Ya nilikuwa nimeshatoka RCC nikamuoa kabla sijatoka RCC nilimuoa. Ikafika kipindi nikatoka RCC. Nilikuwa niishakuwa naye wapi? Ndani. Wakati niko naye ndani ndo nikaja nikatoka wapi? RCC. Ikabidi nifanyeje? Niende kumuongeza kwenye RCC. Lakini ushauri ambao nilikuwa ninapewa labda nisingekuwa naye huko. Lakini nilivumilia, nikasema sitomwacha nini, kwa sababu najua huku Marekani jana, kesho, kesho kutwa au mwakani sio mwisho wa watu kufanyaje kuja huku. Kwa hiyo ilibidi mimi nifanyeje? Nivumilie, na nilivumilia. Kwa hiyo wanaokuja bila wanawake au wanaokuja bila wanaume ni ulimbukeni. Anakwambia eti akiongeza mwanaume au akiongeza mwanamke anafanyaje? Atakuwa anakawa. Kwa hiyo hiyo sio haki ya ndoa. Kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi wangekataza kabisa eti tunataka wewe uende peke yako. Mimi ningemwambia basi mke wangu aolewe na mtu mwingine, maana nisingesubiri eti nikaa ubachela miaka mingapi, miaka 5. Unaona? Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, ule ni ulimbukeni. Kwa hiyo ukiona mwanamke ameacha mwanamume au mwanamke wapi Afrika, huyo hajampenda, alikuwa anamchezea.
Okay, kuna vijana ambao wako Afrika na kuna madadas ambao wako Afrika. Inawezekana mmeoana tayari, mwanaume labda ameshakuwa kwenye process za migration au mwanamke ashakuwa kwenye process za migration. Nadhani inakuwa ni sababu kubwa wanawake wengine kubaki au wanaume kubaki.
Na ya, hapo hapo. Na kwa nini uende uone wakati umeshakuwa kwenye migration? Kwa nini uoe?
Mapenzi kama mapenzi nadhani hayahitaji sana kwamba nipo kwenye process au sipo kwenye process.
Hapo hapo yani.
Kupenda ni kitu ambacho huwezi ukatarajia leo, kesho au kesho kutwa. Hivyo inawezekana kwa muda wote ule. Ila sasa na swali lingine.
Okay.
Kuna wanaume wanaacha wanawake Afrika, alafu unakuta mwanamke baada ya siku 4-5 au miezi 4-5 mwanamke amebeba ujauzito, alafu umemuoa. Je, wewe unaweza ukafanyeje kama vile wewe ndio umemwacha mkeo Afrika? Unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaamua lipi?
Kwa yule ambaye yuko kule au ambao yupo huku.
Wewe ukiwa Marekani alafu mke akiwa amebaki Afrika, wewe una lipi la kuamua? Wewe kama mume alafu mkeo kabebeshwa mimba na mtu mwingine.
Cha kwanza, hicho kitu ni kibaya sana kwa yule ambaye mimi nishakwambia kuanzia hapo mwanzo. Kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi nikishatoka na mwacha mwanamke wapi? Afrika. Yaani namwambia hivi, nimekuacha. Na kama kuna wengine ambao wako pale Afrika wana nini, wana tokeni. Zile tokeni ambazo walisemaga sijui haziwezi zikafanyaje, haziwezi zikasaidiwa. Sijui oya, hivi unanisikia? Lakini
Nakusikia, mimi nakufuata vizuri. Oya, bwana.
mimi naona mawazo yako yako mbali sana.
No, tupo kwenye kipindi nadhani. Oya, tuko hapa kwenye kipindi, tuko live online TV online.
Mimi nataka nikueleweshe hapo, maana mimi naona
Family TV online, tunakwenda na mastori na bwana Kizazi Jeuri OG. Bwana, tunaendelea na story kama unavyosikia. Tuna mada ambazo zinaweza kutujenga. Mwenzangu mtazamaji, unavyonisikia hapa, inaweza ikakujenga, inaweza ikakupa elimu nyingine. Bwana, tuendelee. Wewe unaonaje kuhusiana na swala hili?
ya kwa upande wangu mimi nikishamwacha mwanamke Afrika, mimi kwa upande wangu hiyo inakuwa imeisha.
Ndio.
Umesikia? Hii inakwenda imeisha kabisa.
Ndio. Imeisha. Okay.
Lakini kuna wengine wanakazana, unasikia anamtumia hela,
Ndio.
sijui hela hela vile, lakini nafikia kipindi mwanamke anapendana na mwingine mwanaume ambaye yuko wapi? Yuko hata huku Marekani, anaanza kumuomba picha zile za uchi kama inavyosemekana kwa nyewe wanaume.
Okay.
Kwa hiyo hiyo sio vizuri.
Jambesi ya. Okay.
Kwa hiyo na mimi kwa upande wangu, kama swali ulivyoulizia, mimi mwanamke akishabaki anabaki na cha kwake na mimi naenda na cha kwangu. Chochote ambacho atakachofanya hainihusu.
Okay. So, ukiacha mwanamke Afrika, kama mwenzangu umeacha mwanamke Afrika, ulivyomsikia bwana Kizazi Jeuri Oji kutoka Springfield, Missouri, anasema ukimwacha mwanamke Afrika amebaki huyo sio wa kwako tena, na ukimwacha mwanaume Afrika sio wa kwako huyo amebaki.
Kidogo kidogo kidogo, ngoja hapo nieleweshe kidogo kidogo, labda kuna yule ambao unaweza kukaa umemwacha ana watoto na kuna mwingine unaweza kumwacha yupo na mimba, huyo bado ansiki, najua huyo unaweza ukamsaidia kipindi wote wawili ana mimba na kuna wengine wana boost mimba ipo.
Aha. Naomba utueleweshe kidogo hiyo unataka kusema. Okay. Yupi ambaye unaweza ukasaidia zaidi? Tunavyosema kumwacha mimba ina maana una uhakika kwamba ana ujauzito wako.
Sawa.
Sasa hiyo kuboost sijaelewa imekuja vipi?
Yapo mambo yanafanyika pale pale ya.
Okay, let's go.
Kwa hiyo ambao unaweza ukamsaidia ni yule ambao unamwachia. Kuna watu wanaacha familia, mke wake ana watoto karibia wawili watatu, sijui huyo ni mke wake, ni mke wako au ni mke wake tuseme. Ya maana familia hawezi ukaitenga kwa sababu umetoka Afrika na umekuja huku, si ndio hivyo? Lakini kuna wale wanatoka kabisa hawajazaa, yani hajui hata yani ana mimba. Mimi huyo hapana. Hapo mtu
So tuseme labda vile umeacha mchumba ambaye labda
zaidi sana huyo.
ambaye tuseme ni mchumba si mke, labda ulikuwa uko naye nyumbani, alikuwa kwao na yupo kwetu, huyo huwezi kumhudumia.
Siwezi. Kwa upande wangu mimi siwezi.
Unamhudumia yule ambaye amebaki na watoto wako, si ndio?
Yeah, hapa.
Bwana watazamaji wa Family TV, I mean Family Online TV kutoka Springfield, Missouri, nadhani mnatusikiliza, mnatufuata. Tuko na Kizazi Jeuri OG kutoka Springfield, Missouri. Tunapiga story behind the camera, tuko na mnyama Mnyamwezi wa Dunge.
Watunge mwenyewe.
So mwanangu, mimi niseme asante kwa kupiga story hizo, lakini nina swali la mwisho la kizushi labda.
Mimi nipo tayari.
Una miaka mingapi US?
Na miaka 2.
Miaka 2. Umeshafanya nini cha ajabu labda Afrika, US, sehemu yoyote ile duniani?
Bro, asikudanganye mtu ya Marekani huwezi ukajipanga kwenye miaka 2.
Huwezi kujipanga kwenye miaka 2. Sijaelewa.
Ya tuseme hauwezi ukafanya kitu kwenye miaka 2 kwa maana kuna bili
Na bills.
kama hizi na ni malipo ya vitu vitu.
Yeah, ndo hizo bills za hapa.
Bro, hapa ukitaka kufanya kitu cha ajabu Afrika au hapa, lazima ukuwe unafanya miaka 5 au ukuwe umeshafanya miaka 5 hapa.
Oh, so wewe umeshafanya miaka 5 hapa Marekani au zaidi ya miaka 5 hapa Marekani.
Na miaka 2 ndio niko.
So ukitaka kufanya kitu kule Afrika labda wewe umeshakaa hapa miaka 5 au zaidi ya miaka 5.
Yeah. Ya, maana
Bwana watazamaji, nadhani mnamsikia bwana Kizazi Jeuri Oji kutoka hapa Springfield, Missouri. Tunapiga story 1 2 3 kuhusiana na maisha na nini kinaendelea hapa Marekani kutokana na uwezo wetu tulionao wa kikazi na kifedha zaidi. Amesema hawezi kufanya kitu kwa miaka 2. Nataka watazamaji muweze kucomment hivi ni kweli anachongea au vipi? Kwa sababu sijaelewa, miaka 2 hiyo ni miaka nyingi sana. Mtu unaweza ukajipanga ukanunua hata bajaji Dar es Salaam au Kigoma.
huwa anadanganya.
Sasa sijui kwa nini anaongea hawezi kujipanga miaka 2. Hiyo inatokana na nini? Hizo bills unazoongea sijaelewa. Ni bills gani? Labda bills za unalipia nini zaidi? Unalipia kitu gani zaidi?
Asante sana kwa swali lako. Bro, hapa kuna Bili nyingi sana. Cha kwanza nataka nikutajie, kuna bili ya nyumba, kuna bili ya gari, kuna bili ya trash ambayo tunaita ndo nini? Trash, kuna bili ya umeme, kuna uemezi wa nyumbani kwa sababu mimi nina familia. Labda wewe bache.
Lakini si upo na full stamp?
Hamna, mimi sina.
Hauna full stamp? Ah, mimi sio bachelor, na mke. Na mke na watoto.
Anasemea kwenye bachelor. So wewe Mimi najua wewe una mke, kwa hiyo usiogope mwanangu.
Bachelor, yeah, mi na mke na watoto. Okay.
Kwa hiyo hizo bili na zote natakiwa ulipe, yani kwenye mwezi au tuseme ndani ya mwezi mmoja, yani unaanza nyumba, maji, umeme, gari, trash, unaona?
Okay.
Yani unajikuta hela ambayo unatumikia, unajikuta hata mwanangu unabaki hata na 500. Kwanza 500 ni nyingi.
Unabaki na miaka.
Unajikuta hata unabaki bado hujaemea ukiwa na hiyo 500 bado hujaemea. Fanya kumwezi unapata 2000. Toa hii, yani naweza nikasema kwa watazamaji kuna wengine wanaweza akakataa kuja Marekani, lakini hatuwakatazi kuja Marekani. Karibu Marekani, Marekani ni nzuri ukiwa umejipanga, au sio mwanangu?
Hiyo ni kweli. Okay, kama mnavyomsikia kijana wetu anaitwa Kizazi Jeuri Oji, na saa zetu zinazidi kabisa kututupa mkono. Behind the camera tuko na mheshimiwa anazidi kutusonga mbele mpaka kwa muda huu. Tunashukuru kwa muda wako, lakini Bwana Rogers, niseme kwamba ulichongea ni cha kwako wewe na ukweli wako mwenyewe.
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu sijawa na cha kuongea kwamba ni kweli au ni uongo, ila niseme ulichongea ni cha kwako upande wako. Ila nikwambie kitu kimoja, kujipanga aiombi ukae miaka 10 au 30. Kwa hiyo hivyo
Mimi nimekwambia kwa upande wangu miaka 5.
miaka 5 sio kwamba ndo kujipanga. Unaweza ukakaa, kuna wako hapa miaka 6 7 hawajafanya lolote.
Ni wenyewe hao
Ndio maana nakwambia inatakiwa uwe na akili. Bwana watazamaji.
hivi una swali. Unaweza ukaniambia yeyote yule ambaye yupo mwaka mmoja au miaka 2 hapa ameshanunua nyumba hapa au ameshanunua bajaji hapa?
Bwana watazamaji,
So bishi
mnavyomsikia bwana Kizazi Jeuri Oji kutoka Springfield, Missouri ananiuliza, je, kuna watu wameshanunua nyumba hapa Marekani au Afrika kufanya lolote kwa miaka 2?
Kama yupo
Kama yupo basi utaenda kwenye comment uandike wewe, alafu tutakufuata kufanya na wewe interview, tuonyeshe mali zako, zile mali zako ulizonazo tuweze kuziona ili tuthibitishe kuwa umefanya hicho kitu kwa miaka hiyo.
popote ulipo.
Lakini mimi binafsi siwezi kuweka mali zangu hadharani, kama unavyojua mimi ni the boss, so hivyo niseme asante kwa muda wako, ila jitahidi ununue hata baiskeli Afrika. Tukifukuzwa leo, hiyo baiskeli itakusaidia.
Mimi siwezi nikafukuzwa bwana. Kwa nini nifukuzwe? Kwa nini ninakosa gani?
Inawezekana ukafukuzwa, maana hapa si kwenu.
Bwana, kufukuzwa inafuatana na tabia ambazo unazo. Kwa sababu kuna wale wanakuja kujiweka hapa Marekani kama ni kwao, sawa. Hapa tunaishi kinyume na sheria za wapi? Za Marekani. Kwa hiyo ukiwa una respect hizi tuseme nini?
Sheria za Marekani labda.
Sheria za Marekani, lazima utaishi hapa miaka na miaka na miaka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lakini kama ukijiweka wewe ndo wewe, kesho kutwa tutakuona uko wapi.
Okay.
Na wakikutoa hapa, sio eti kama wanakupeleka wapi Tanzania ambapo ulikuwa unajua, wanakupeleka Kinshasa.
Okay.
Sasa wewe Kinshasa unapajua au Lubumbashi umeshawahi kupafika?
Upajui, sijapajua.
Unaanza kupiga simu kwa sisi ambao tuko na sisi hatuna mchango wowote. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, asante sana.
Bwana, nashukuru sana kupiga story leo na Kizazi Jeuri kutoka Springfield, Missouri. Kama nilivyoongea, mimi naitwa Negredo the Boss kutoka pale Kansas City, Missouri. Behind the camera niko na mwamba anaitwa Wadunge. Anaitwa Wadunge Oji kutoka hapa Springfield. Anaweza kabisa kwa hiyo hivyo naweza nikasema anaweza kutuwezesha hivyo. So labda kabla tujamaliza interview ya leo, una neno lolote la kuambia mashabiki wa Family TV Online kutoka Springfield?
Ya mimi cha kuambia mashabiki wetu wa Family TV, ya kwa siku hizi tulikuwa tupo kimya kufuatiana na matatizo fulani, lakini tunarudi na mtegemee kupata vitu vikali sana, ila usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zetu.
Okay bwana, usikose kusubscribe, like, share, comment ili kupata update za Family TV Online kutoka hapa Springfield. Ulikuwa na mimi ni Gwedo the Boss, na kwa sasa nasema chao.